Naam, tu kama ulivyosema Lulu Hassan, tupo hapa katika hospitali ya kitaifa ya rufaa ya Kenyatta ambapo tayari walikuwa wametupatia idadi ya watu waliofariki kufikia sasa kutoka kwao ama kutoka hapa katika hospitali kuu ya Kenyatta ni kwamba watu watano wamefariki, miongoni mwao ni watoto wanne na mwanamke mmoja ndio walifariki wakati walipokuwa wakiendelea kupokea matibabu. Lakini kufikia sasa ni kwamba hospitali kuu ya Kenyatta imeweza kupokea watu takribani 70 waliokuwa wamekimbizwa hapa mwendo wa saa 9 usiku ama mhusika wa kwanza amepokelewa hapa mwendo wa saa 9 usiku na kufikia mwendo wa saa 1:30 hivi asubuhi, basi ilikuwa imefikia idadi ya watu 70. Kati ya hao 70, 42 ni wanawake, miongoni mwao wakiwa watoto wadogo 17, wanaume wakiwa 28. Na kufikia sasa Lulu, ni kwamba tayari watu 24 ambao walikuwa wako na majeraha madogo madogo wametibiwa na hata kuachiliwa kwenda nyumbani, lakini wale ambao wamepata kuungua kwa sana zaidi ya 30% ni watano na tayari wako katika wodi ICU wanasema, ama wodi ambayo inawapatia huduma za afya. Na mwendo wa saa 4 hivi tulikuwa tumeambiwa kwamba tulikuwa tumeongeleshwa na naibu ambaye anasimamia hospitali hii ya Kenyatta, Thomas Mutie, ya kwamba bado pia wanatarajia kwamba wataendelea kupokea miili manake ama watu samahani, watu ambao watakuwa wamejeruhiwa, kwa sababu bado wanaripoti kutoka katika eneo la mkasa kule Gikomba kwamba watu bado walikuwa wamezuilika katika jumba hili ambalo lilikuwa limeshika moto. Na wengine ambao tulikuwa tumeweza kuongea nao hapo mapema ni kwamba wengine ambao walikuwa wameachiliwa kurudi nyumbani ama wamepatiwa ruhusa kuweza kurudi nyumbani ni kwamba walilazimika kuruka kutoka kwa ghorofa ya 5 ili kujinasua kutochomeka na moto huu ambao ulianza mwendo wa saa 7 usiku. Lulu.
Naam, Kadzo, kwa hivi sasa kiini cha moto huo hakijabainika kwa hivi sasa, lakini umezungumzia kuhusu wale manusura ambao waliweza kutoka katika moto huo. Je, umepata kuzungumza nao labda ukauliza huenda chanzo kilikuwa ni nini?
La, Lulu, wote walisema kwamba moto huu ulizuka mwendo wa saa 7 usiku wakati walipokuwa wamelala. Hivyo basi hawakuweza kubaini ni nini hasa kiliweza kuanzisha moto huu, lakini waliposikia mvuke huo ndipo waliamka na kuweza kukimbia, na iliwalazimu wengine kuruka kutoka katika ghorofa ya 5 ili kuweza kujinasua kutoka kwa moto huu ambao ulikuwa umewakodolea macho.
Naam, shukran sana Bi Kadzo Gunga kutoka hospitali ya rufaa ya kitaifa ya Kenyatta. Mtazamaji, mbali na hayo ni kwamba tunaambiwa kwamba tayari uokozi unaendelea katika eneo hilo la Gikomba baada ya moto huo kuweza kuzuka mwendo wa saa 8:30.